Jeshi la Polisi mkoa wa Singida tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita ambao watuhumiwa hao walikuwa wakijihusisha na mauaji ambayo yalikuwa yakitokea katika wilaya yetu ya MANYONI. Kama mtakumbuka, kumekuwa kuna matukio ya watu kuuliwa na kutupwa sehemu mbalimbali, ambako watu hao katika uchunguzi uliweza kubaini wengine wameondolewa sehemu zao za siri, wengine wamekatwa maziwa, wamenyolewa sehemu zao za siri, wamenyolewa nywele katika sehemu zao za siri. Mara baada ya kuona matukio haya yanatokea mara kwa mara, mkoa wetu wa Singida tulianza operation maalum tarehe 16 mwezi wa tatu ili kuweza kukabiliana na watuhumiwa wanaojihusisha na matukio hayo. Katika operation hiyo ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 16 mwezi huu wa tatu mpaka 24 mwezi wa tatu, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa sita. Na katika mahojiano na watuhumiwa hao wamekiri kuhusika moja kwa moja na matukio hayo ambayo yamekuwa yakitokea katika wilaya ya MANYONI. Katika mahojiano walikiri tukio ambalo lilitokea tarehe 3 ya mwezi wa tatu mwaka huu eneo la MANYONI, ambako walimuua mtu mmoja ambaye hakuweza kufahamika jina lake wala mahali anapotokea, ambako inaonyesha walimuua baadaye wakambeba wakamweka relini katika harakati za kupoteza ushahidi. Huyu marehemu alikanyagwa na treni na viungo vyake vikagawanyika, kichwa kikawa kimekatika upande mwingine na kiwiliwili upande mwingine. Lakini jeshi la polisi baada ya kufika pale na kufanya uchunguzi, tuliweza kubaini kwamba marehemu ameondolewa sehemu zake za siri, nywele za sehemu za siri na zenyewe zilikuwa zimenyolewa, na vile vile alinyofolewa kucha zake pamoja na ulimi. Lakini kutokana na upelelezi ambao tumeweza kuufanya, tuliweza kuwapata watuhumiwa hawa sita ambao majina yao tunahifadhi kwa sasa. Na katika upekuzi katika nyumba ya mmoja wa watuhumiwa tuliweza kupata suruali nyeusi ambayo inasadikiwa kwamba suruali hii ni ya marehemu ambaye aliuliwa kwa tarehe hiyo 3 mwezi wa tatu, vibuyu viwili vyenye shanga, kibuyu kimoja chenye ngozi ya kondoo, pembe ya kondoo yenye kioo na shanga, pembe ya ng'ombe yenye vipande viwili vidogo vidogo, vipande vitatu vya sanda, kaniki mbili, kitambaa kimoja chekundu, kopo la mafuta ya Bodyline ambalo tulikuta ndani yake kuna mchanga, na watuhumiwa hao walisema kwamba ndani ya hilo kopo huo mchanga ni mchanga ambao wanautoa makaburini mara baada ya kufukua makaburi. Vile vile tulipata chombo kingine ambacho kilikuwa kina nywele, wanasema kwamba hizi ni nywele ambazo wanawatoa marehemu hawa sehemu zao za siri. Na vile vile kulikuwa kuna unga unga mwingine ambao wanasema ni viungo sehemu nyeti za kike na kiume ambazo huwa wanazikausha tayari kwa kuwapa watu ambao wanataka utajiri usio halali. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida, hasa hasa katika wilaya ya MANYONI, kuacha kushiriki katika imani za kishirikina. Hakuna utajiri unaopatikana kwa njia za shortcut. Wafanye kazi wapate utajiri ambao ni wa halali. Na jeshi la polisi mkoa wa Singida tuko macho, tutaendelea kuwasaka watu wote wanaoshiriki na vitendo hivi na hatimaye kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Asanteni.